Kwa moja sasa shida.
Sawa basi, katika, unajua kila kinachofanyika hapa ni friji friji. Katika friji bovu niligusa kwenye weekend viwanjani, alikuwepo Emmanuel Simon Kisiki. Wakanipigia uko wapi, mitaa ipi? Nikamwambia niko Masaki. Hebu tupe friji bovu, nikawapa. Sasa katika kufanya follow up ya friji bovu nimegundua vingi sana. Unajua pale Simba sasa hivi makocha waliotuma CV kwenda kuifundisha klabu ya Simba ni zaidi ya CV 100 ziko pale.
Ala. Zaidi ya 100.
Zaidi ya 100.
Wa kwenye ofisi ya Kajuna iko busy.
Watu wamekuwa busy sana kuchakata nani ni nani. Kuna wale ambao waliofuata direct, kuna wale ambao wametuma CV zao. Najua miongoni mwa watu ambao nilikuwa nafikiria nawaza kwenye CV atakuwepo ni Pitso Mosimane au vipi, nikaanza kufuatilia kama kawaida yangu.
Mwamba vipi kavutiwa?
Mwamba vipi? Mwamba bana ameachana na Al Wahda ile timu. Pitso Mosimane.
Chana wiki tu.
Wiki hii yani wakati Simba wameingia kwenye hilo vuguvugu la kuachana na kocha mzee Objective, why not now I have capacity. Bana Pitso Mosimane kwenye hiyo wiki akachana ile klabu yake. Sasa katika makabrasha nikasema ngoja nikapekue pekue nikaangalie kwa masosi wangu wazuri wazuri wanipe hizo habari.
Kapekupekue.
Vipi? Mwamba wa Afrika yupo? Mwamba wa Afrika yupo? Pitso Mosimane.
Wanasema
Katika gusa nikuguse bana, Pitso hayupo.
hayupo.
Pitso Mosimane hayupo.
Mzigo, mzee wangu Ulumbi mzigo.
Pitso Mosimane hajatuma CV na yeye level yake sio kufundisha vilabu vya hapa.
Wewe sasa yeye afikiria Europe eh?
Anawaza Euro. Kuna kipindi Manchester United walikuwa wanasemwa. Unakumbuka eh? Si unakumbuka? Sasa hayupo yeye, lakini katika watu ambao wapo makocha wa zamani wa Simba wengi wametuma. Didier Gomes da Rosa katuma, anataka.
Katuma. Ameshasoma.
Uchebe pia anataka.
Wewe darasa ameshasoma.
Kitambo. Sasa alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Mauritania, baadaye amepita pita maeneo mengi mengi.
Maki kama maki shida kwa elimu na nakumbuka.
Lakini mwingine ambao alikuwa anamgusa ni Sven Vandenbroeck, wao wenyewe Simba walimfuata direct.
Moja kwa moja. First huyu hapa, hii hapa.
Bana mzee, njoo nyumbani, kazi imenoga huko.
Hii hapa. Njoo njoo.
Njoo huku. Sasa una timu sasa hivi, njoo.
Njoo ukae kidogo hapo. Karibu ndio.
Jamaa akawapa timu zake na nini?
Hataki mkali, hataki kuingiliwa ule.
Akawapa timu zake, vipi project yenu ikoje? Anataka ajue kwanza project, lakini pia anataka timu zake zile. Lazima vitu vyake ambavyo vilimuondoa visiwepo this time. Unajua kipindi kile alisemaga tu bwana, mimi naondoka kwa sababu masuala ya kifamilia na nini, kutoka hapa kwenda Morocco ni mbali na nini. Na unajua Morocco ni karibu na Spain eh? Mbali, go and return hizi. Kwa hiyo nataka nikae karibu na familia yangu. Aliondokaga, lakini kwa kuna sababu nyingi sana chini pale. Sasa kama unakumbuka kipindi kile Sven alikuwa baadhi ya wachezaji hawapangi ambao Simba ilikuwa vipenzi vya wana Simba kama Meddie Kagere alikuwa mpangi Medi. Wakati huo Medi wamewaka hivi. Nakumbuka paka rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji kuna kipindi akasema inanishangaza sana. Yaani wachezaji unawalipa hela nyingi kama kina Meddie Kagere hawachezi, why? Kwa hiyo kocha alianza kuona pale anaingiliwa kwenye kazi yake.
Ni mara nyingi nani?
Unaona bwana. Sasa Sven pia ametajwa pale kwamba Simba wanamgusa. Simba wamemfuata direct kwa njia ya email. Lakini kuna mwamba huyu sasa anaitwa Abdelhak Benchikha.
Ah, wewe namkumbuka huyo.
Benchikha ni mbabe wa nani huyu?
Mbabe wa Young Africans huyo, mzee wa Hamsa.
Sasa huyu Abdelhak Benchikha huyu mwamba amefanya vizuri sana. Amefanya vizuri sana. Amefundisha maeneo mbalimbali. Si ndio? Amefundisha CR Belouizdad. Si ndio eh?
Fundisha mara mbili kafundisha.
Na amefanya vizuri sana 2020 hadi 2000, no 2000 hadi 2001. Sawa eh? Alifanya vizuri sana. Lakini baadaye amerudi, yani yeye alikuwa anatoka anaingia pale. Anatoka anaingia pale. Lakini pia amefundisha Club Africain. Tunakumbuka?
Ndio.
Amefundisha hadi timu ya Algeria, ya timu ya taifa ya Algeria. Kama unafahamu, alifundisha timu ya taifa ya Algeria huyu Benchikha.
Ndio. Nikiangalia ni kocha ambaye profile yake inaelezeka. Yaani kwenye swala la experience soka la Afrika Imenyoka sana kwa sababu kwanza ametoa mataji matatu makubwa ya Afrika. Ameshakuta Confederation mara moja, ametoa Super Cup, CAF Super Cup mara mbili. Kwa hiyo ana succession nzuri sana. Nimeangalia alishakuwa kocha timu ya taifa ya Algeria under 20, under 23.
Yes.
Alikuwa yes, alishainua timu hiyo pia, alishavusha pia CR Belouizdad akiwa kama assistant coach, na hapa ndio alipoanza career yake ya ukocha. Yes, baadaye akawa tena akaja kuwa boss kabisa wa CR Belouizdad. Akatoka hapo akaenda klabu, akaenda pia alishainua Club Africain, akaja kufundisha pia timu ya taifa ya vijana ya under 17 ya Algeria. Timu ya taifa pia alishakuwa pia meneja wa kocha timu ya taifa ya Algeria pia alishakuwa hivyo pia, ilikuwa ni Septemba 2010 hivi.
Sana. Sawa, lakini amefundisha pia MC Alger, Club Africain, Difa Hassan Jadida Morocco, Raja Casablanca, El Ittihad. Amefundisha Raja Casablanca akarudisha na Maghrib, lakini pia mwisho wa siku amefundisha Al Ittihad Tripoli, Mouloudia Oujda, El Jadida, RS Berkane, USM Alger. Huyu ni mtu ambaye amefundisha hivi vilabu vikubwa vikubwa. Anaitwa Benchikha. Sasa Abdelhak Benchikha
Miaka 59.
anatajwa kwamba huenda akatua pale.
No.
Sasa mzigo jamaa ambao alikuwa anapokea kule,
Vilabu kupita hivi mwanangu, mzee wangu hivi.
mzigo anaokula ni mrefu.
Mtu ameshakuwa kocha timu ya taifa ya Algeria.
Atakaje tena? Sema mzigo aliokuwa anapewa ni mrefu. Sasa wanasema Simba wana hela.
Simba wana hela ndio. Nilikuwa pia ni muumini wa 4-2-3-1 ambao pia ni mfumo mama wa Simba kwa misimu iliyomalizika. Kwa hiyo wengine wanasema basi style yake of playing pia ni much direct. Kwa hiyo huenda pia binadamu msilipate. Sasa mimi naamini kwenye style of playing hapo ni club inakuja na bana kocha sio ndio acheze mpira huu. Kama uwezi klabu yenyewe inabidi iamue, sio kocha amue. So mimi naamini kwenye style of playing bwana acheze mpira namna gani, ni klabu inabidi iamue sisi tunacheza mpira aina gani ya football. Na tucheze pasi nyingi ndio modern yetu. For instance kama Jose Enrique aliondoka Barca kwa sababu Barca ilikuwa ina mafanikio. Aliondoka Barca kwa Barca ndio kuchukua Champions League ile, yes, akaondoka why?
Naam.
Cause Barca kwa cheza mpira pasi nyingi. Kwa hiyo off you go.
Sasa kocha msaidizi anayetajwa sana ni Adel Zrane, lakini pia yule aliyoenda Orlando Pirates bado anamzungumzia yule mwamba Manywele yule Helmi Gueldich, na hizo ndizo.
Kwa upande wa fitness hapo.
Lakini mara baada ya hapo pia kuna taarifa zilitoka kwamba rais wa klabu ya Yanga alienda kwa Madiba Bondeni. Sasa yule mwamba anaitwa Ranga Chivaviro hachezi kule, ameshindwa kuingia kwenye mfumo tangu ameenda hachezi, anaanzia tu bench.
Tangu ameenda. Tangu ameenda.
Amekutana na striker moja jini linafunga sana. Saranga Chivaviro badala yake aliomba atolewe kwa mkopo kuliko kuendelea kusotea gomba.
Gomba shana nalo David Pasco.
Anachoka kusotea gomba.
Mama Siara gomba. Wako walishalizoea lakini gomba halinaga mazoea.
Kwa hiyo mwamba
Na gomba ukilizoea David Pasco, shughuli imeisha.
basi bwana. Kwa hiyo mwamba bwana, engineer alivyosikia hizo fununu kwamba kumbe mwamba bwana anataka kutoka kwa mkopo, akawafuata uongozi, bwana mimi namtaka huyo hapa, nipeni kwangu either moja kwa moja au kwa mkopo, aje kwangu pale. Kuna mchezaji mmoja anazunguka zunguka tu, hamna kitu anafanya. Kuna mchezaji mmoja sasa hivi anachunga ng'ombe. Kuna mchezaji mmoja aise, inabidi tumalizane kabisa ili akakae pale.
Alichwa ng'ombe nani?
Kwa hiyo bwana ikabidi wayajenge. Kwa hiyo hapa kinachosubiriwa ni Ranga Chivaviro kutua pale. Engineer amekataa kuweka wazi.
Miaka 30.
Kataa kuweka wazi, lakini Ranga Chivaviro anasema huenda akatua pale. Haya ndo mambo yanaendelea. Tuondoke zetu.
Shapita Maluma, shapita Baroka, shapita Kaiza, shapita vile wingi kidogo kapita pita. Kwa hiyo ni mtu mzuri.
Ni mtu mzuri.
Ni mtu mzuri.
Tuondoke zetu.
Hapa show imeisha bwana, highlights package. Tukutane kesho.
Sawa.
Mvua mvua.